William Ruto ameweza kukosolewa na baadhi ya Wakenya ambao wamemshutumu kwa kuzindua miradi ambayo haiwasaidii Wakenya na kuzindua upya miradi ya maendeleo ya utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vilevile kuzindua miradi ambayo ni ya uongo. Madai hayo ambayo yameweza kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na machapisho ya kawaida ya vyombo vya habari, huku Wakenya wakichunguza mienendo yake na wengine wakiweza kutembelea baadhi ya miradi ambayo ameweza kuizindua hapo nyuma. Hata hivyo, kujibu mkosoaji huyo, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed alitoa taarifa kutetea hatua ya Rais William Ruto ambayo anasema kwamba baadhi ya miradi ambayo anaizindua iliambatana na manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, kujibu ukosoaji huo, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed alitoa taarifa kutetea hatua za Rais William Ruto. Mohamed alisema kwamba kukamilisha miradi yote iliyokwama ni sehemu ya manifesto ya Rais William Ruto ambayo ilimwezesha kuchaguliwa katika kura za mwaka wa 2022. Akizungumza alisema maneno haya ni alama ya uwajibikaji kwa rais kuhakikisha kuwa miradi yote inayotekelezeka ikiwa ni pamoja na ile iliyokwama kabla ya kuchaguliwa kwake inakamilika, ahadi ambayo kwa hakika ni sehemu ya ahadi za Rais William Ruto alizozitoa katika ilani ya kwanza ya Kenya hati yenyewe iliyopata amechaguliwa. Mohamed alikiri kuwa ziara za maendeleo za Ruto kote nchini zitaendelea, akisema kuwa zilikuwa sehemu ya ajenda yake ya mabadiliko ya kiuchumi kutoka nchi kwenda juu. Aliona kuwa rais ataendelea kuzindua miradi mpya, kukagua inayoendelea na inapobidi kufufua na kukamilisha miradi iliyokwama. Kwa hivyo hiyo ndiyo katika ziara zake za maendeleo nchini Kenya, rais ataendelea kutekeleza ajenda za mabadiliko ya uchumi ya chini ama bottom up, ikiwa ni pamoja na kuzindua miradi mpya, kukagua iliyoendelea na pale inapobidi kufufua na kukamilisha ile iliyokwama kabla ya kuchaguliwa kwake. Yote kwa manufaa ya Wakenya. Muwe na wikendi njema na yenye uwajibikaji, alisema Mohamed. Aidha, kwa upande mwingine, baadhi ya Wakenya wanaomuiga Ruto kwa utani wamekuwa wakizuru maeneo tofauti nchini kuzindua miradi mpya ya serikali ambayo Rais William Ruto alikuwa amezindua hapo awali. Suala hili limeibua shauku ya Wakenya ambao waliingia kwenye mitandao ya kijamii kuiga kwa ucheshi anavyofanya rais na kutumia vitu na vifaa mbalimbali. Mtindo ambao umepewa jina Ruto Launched It ulikuwa na watumiaji wengi wa mtandao walioshonwa kutokana na hali ya ucheshi ya uzinduzi wa miradi huo. Baadhi ya picha zinazotumika kuiga uzinduzi wa miradi zilikuwa na vitu kama vile ugali, mkate, swichi ya umeme na kikombe cha maziwa miongoni mwa vingine. Baadhi ya miradi ambayo imeweza kutembelewa na wanaomuiga Rais William Ruto kwa utani imeweza kubainika wazi kwamba ni miradi ambayo haikuendelea baada ya Rais William Ruto kuzindua miradi hiyo.